Kuja Pemba pamoja na uongozi wako kuja kujidhihirishia maendeleo yanayofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini yanaendelea kufanywa na serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Lakini mimi nataka nitoe salamu tu kwamba kwa kuwa niko katika eneo la ufugaji, lakini pia na eneo la uwakilishi, ndugu kiongozi, nataka nikuhakikishie kwamba wabunge, waheshimiwa wawakilishi na madiwani na wabunge, tutaendelea kufanya kazi zetu na jitihada kwa miongozo ambayo tuko nayo yanatokana na Chama cha Mapinduzi kuwasaidia vijana wetu ili kusudi chama chetu kiendelee kupata mafanikio kila unapofika uchaguzi na wakati mwingine. Lakini vile vile kwa nafasi niliyokuwa nayo kwenye Wizara ya Kilimo, nataka nikudhihirishie kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kuwajali vijana katika programu mbalimbali, na hivi karibuni kama mlivyokuwa tukiona kwenye vyombo vya habari, nilikuwa katika mkutano ule ambao uliasisiwa kwa ajili ni jukwaa la wakulima, jukwaa la mifumo ya chakula na endelevu, ambayo ilikutanisha dunia hapa hapa Tanzania, ambao ulifanyika Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yamejadiliwa na yamewekewa mazingatio ni kuangalia vijana wa Kitanzania wakiwemo vijana wa kisiwa cha Pemba, kuangalia kwamba kwa namna gani miradi ambayo imeanzishwa inapata ufadhili, lakini na programu nyingine ile ya BBT kama inafanyika Tanzania bara. Sitaki nizungumzie katika eneo hilo, lakini mheshimiwa mwenyekiti, ndugu mwenyekiti, kama alivyosema mkuu wa mkoa mmoja akasema ni salama, mwingine akasema ni watu kwa maana ya mvua. Niseme hizo mvua zote ndizo ambazo tumeona na usalama uliokuwepo imekoleza kijani cha Pemba. Na hivi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika zao la mkakati ni zao la karafuu. Hivi karibuni zao la karafuu tunaendelea kuliimarisha katika kuendeleza kuanza hatua za uzalishaji, lakini pia vile katika wale uvunaji. Kwa hiyo nataka niseme kwa ufupi kwamba bei ya sasa ya karafuu imefika shilingi 15,000 za Kitanzania ambayo ni gredi ya kwanza, lakini na gredi ya pili ni shilingi 13,500. Lakini nataka nikuhakikishie ndugu mwenyekiti, mpaka zile karafuu ambazo hazina thamani tena hazikuangaliwa kwa wakati huo, sasa hivi kilo moja ni shilingi 7,000 imetangazwa na serikali hii ya awamu ya 8. Maana yake nini? Zao hili katika ushughulikiaji, uvunaji, vijana wa Kizanzibari wa Kipemba ndio wanafanya kazi ya uokozi wa zao hili kwa kujipatia ajira. Baada ya maelezo hayo, ndugu mwenyekiti, kwa sababu ya muda, mipango ya serikali niseme iko mingi na umeshuhudia mwenyewe. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi kama serikali miongozo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tutakwenda kutekeleza kwa vitendo. Micheweni oye! Naomba kama Micheweni mpo mtudhihirishe kidogo. Micheweni.